Ukienda kwenye kanuni, siku ya uchaguzi tarehe 27 hakuna anayeruhusiwa kufanya kampeni, hakuna anayeruhusiwa kuvaa sare za chama. Tumezungumza na mkurugenzi na CCM alikuwepo na OCD tu alikuwepo. Tumesema mapikipiki ya CCM hayatakiwi siku ya tarehe 27 kuonekana kwenye vituo vya kupiga kura. Mjadala ulikuwa ni mpana, nilikuwa na katibu wangu, tumewaeleza sisi pikipiki ya CCM ina nembo. Kwanza ina mwenyekiti wa chama yuko pale na miwani yake. Pili, ina rangi ya chama, alafu imeandikwa 2025 Samia kandikerera ntijankagoka. Kwa hiyo maana yake hiyo ni kampeni, maana yake hiyo ni kampeni, hiyo ni alama ya chama. Kwa hiyo pikipiki haitakiwi kwenye vituo vya kupigia kura mita 200 kwa mujibu wa kanuni. Anayeweza kuelewa na aelewe, lakini pikipiki za CCM kwenye maeneo ya kupigia kura ni sare ya chama, haziruhusiwi. Nenda mtunze nyumbani, kama ambavyo na sisi tunakuja kupiga kura kwa kufanyaje? Kwa kutembea. Kwa nini? Kwa mguu. Au vipi jamani? Naomba kutoa taarifa, tarehe 25 mwezi huu tutafanya semina ya mawakala wa Chadema katika viwanja ambavyo tutavipanga. Mawakala wetu wanatakiwa wawe na sifa tatu. Kuna sifa za tume na sifa za chama. Sifa ya chama ya wakala wa kwetu, kwanza awe jeuri, anabidi awe jeuri, ni sifa ya kwanza. Sio jeuri hatutakupeleka, habari ziwafikie. Sifa ya pili, jasiri, hana uoga. Mwalimu aliwahi kusema, ambaye CCM wanamtukuza na sisi tunamtukuza, alisema tunawahitaji vijana jeuri ambao wanapinga mifumo ya unyanyasaji. Mwalimu oye! Kumbe tunamwenzi kwa matendo. Actions speak louder than words. Matendo huongea zaidi kuliko maneno. Kwa hiyo tunawataka mawakala jeuri, mawakala jasiri, lakini mawakala wenye weledi.